Mtaalamu wa masuala ya saikolojia Dr. Eli Helela amesema miongoni mwa sababu zinazosababisha watu wengi hasa wanawake kutamani kubadilisha maumbo yao ni jamii ambayo imeonekana kupenda watu wa aina hiyo. Akizungumza kwenye kipindi cha East Africa Breakfast cha East Africa Radio, mwanasaikolojia huyo amesema kuwa athari zinazotokana na kubadilisha hali ya asili ni kubwa. Wapo wanaobadilisha rangi zao, nyuso zao, maumbile. Nafikiri tatizo kubwa ni mitazamo iliyopo kwenye jamii. Takwimu za Ocean Road zinasema kuanzia mwaka 2000 hadi 2008 kumekuwa na ongezeko la magonjwa ya kansa yanayotokana na mkorogo na vitu vya kujilemba kama watu kutoka watu 2000 hadi 5400. Kuna uwezekano wa wanawake milioni 6 wakaathirika na vipodozi vikali ambavyo kemikali zake zinapatikana kwenye sabuni na vipodozi, ameongeza mwanasaikolojia huyo. Mwanasaikolojia huyo pia ameendelea kuongeza kuwa TFDA imezungumza sana na naomba iendelee, lakini wazazi wahusike pia kwenye mavazi na kuwajengea watoto wao tabia nzuri. Unashangaa mzazi, mtoto yupo chekechea anamtengeneza nywele za ajabu na kumnyoa kiduku. Hii ni kumchosha mtoto. Mapema jana akijibu swali bungeni, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema tunatambua kuwa dawa maalum zilizopitishwa kwa ajili ya kuongeza dawa za kiume. Ushauri wetu ni kwamba wanaotaka kutumia dawa hizi wakatumie ambazo zimethibitishwa na ambazo hazina madhara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema anatamani angekuwa waziri wa michezo ili ahakikishe timu zote za Tanzania zinazoshiriki mashindano hayo zinafanya vizuri. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo jijini Mbeya wakati wa ziara ya kikazi jijini humo iliyolenga kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi. Rais Magufuli amesema kuwa nimeambiwa Kyela kuna tatizo la umeme, kwamba umeme unakatika katika, alafu kukatika kunaumiza sana. Unakuta unaangalia mpira alafu unakatika, alafu goli ndio lilikuwa linafungwa. Na waziri wa michezo anatoka huku, ingawaje kwenye timu ya vijana ameniangusha. Yaani mpira uchezwe kwenye uwanja wako, timu yako, alafu mnatandikwa hapo, yaani aibu kweli. Vitu ambavyo vinaniboa ni kufungwa kwa timu zangu. Huwa najisikia hovyo, natamani siku moja niwe waziri wa michezo alafu waone nitakavyokuwa. Timu nitaipanga mwenyewe, ameongeza Rais Magufuli. Aidha, kuhusiana na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, Rais Magufuli amesema kiongozi huyo huenda watu wengi wa Kyela wakawa hawamfahamu kiongozi huyo. Mwakyembe alikuwa naibu waziri wangu, alinisumbua sana. Amewahi kunyweshwa sumu akapelekwa nje kwa sababu ya kusimamia haki. Inawezekana nyinyi hamumjui Mwakyembe, amesema Rais Magufuli.